Kwa jicho lako namna ambavyo umeona, walau kwa uchache, walau tujalie tathmini ya kile ambacho umekiona katika dakika 90 katika mchezo wa Simba na Singida Black Stars.
Ya, mimi nafikiri kwa Simba kubwa sasa hivi kutafuta pointi 3 kwa njia yoyote. Kiukweli kwanza tunatakiwa tuwapongeze Simba, wamefanya kazi kubwa kutoka walikotokea mpaka walipofika, na unaweza kuona kiukweli wachezaji wa Simba wamechoka. Kabla ya kucheza mechi na Berkane walishakuwa wamecheza mechi 5 za ligi ambazo zile za kucheza leo unapumzika siku 2 back to back exactly. Kwa hiyo kiukweli wamekuwa wamechoka, lakini bado wamekuja kukutana na mechi ngumu ambayo ilikuwa wanahitaji kupata matokeo ya kuwa mabingwa wa kombe la Confederation. Lakini bahati mbaya Mwenyezi Mungu hakuwajalia kupata, lakini wamefika fainali, ni hatua nzuri kutokana na usajili ulivyokuwa na timu yenyewe ilivyo as well. Lakini wamemaliza mechi juzi, wao mwenyewe unaweza kuona wamepata break siku moja, leo wamekuja kukutana na strong game nyingine ambayo bado unawaona hata kipindi cha pili last 15 minutes walikuwa wanatembea wamechoka vile vile, lakini wanatakiwa waondoke kesho kwenda tena kucheza na Singida kwenye CRDB. Sasa hebu niambie hiyo schedule yao the way imekaa. Kiukweli wamechoka, lakini kwa sababu kilichokuwa kinatafutwa pointi 3 na wamezipata ni jambo jema, wacha waendelee kupambana.
Unamaanisha nini unaposema wanatakiwa kutafuta pointi 3 kwa nguvu yoyote?
Yes, kwa sababu wanataka kushinda huku wakiwa wamechoka, miili imechoka, akili inataka, miili haitaki, lakini wanapata point. Ni jambo la kufurahisha kwa sababu at the end of the day hata ucheze vizuri ball possession iwe 99-1 kwa timu ya adui, lakini kama umepata point 3 ni much better kuliko kuwa na possession kubwa. Kwa hiyo kwa Simba wao sasa hivi wanachofocus ni kupata point 3 na kubwa wanataka ubingwa. Kwa hiyo hivyo wanavyopata point 3 maana yake wanajisogeza kwenye ile malengo yao au target yao.
Wewe ni mwalimu na inapotokea unacheza mechi ngumu mfululizo back to back, kama mwalimu unakutana na ugumu wa aina gani katika kikosi, lakini pia na kuwakabili hao wapinzani?
Kwanza fahamu hizi timu zetu Simba na Yanga, watu washazoea wachezaji fulani kuwaona. Wanapokuwa hawaoni kidogo inakuwa tatizo, na hasa ukipoteza mchezo. Lakini hata mimi nikiwa mwalimu kama ambavyo bado nani Fadlu alivyo, yeye anataka matokeo na timu yake anayoiamini ni hiyo, na usually tunasema hutakiwi kubadilisha timu ambayo inakupa ushindi. Kwa hiyo lazima atumie wachezaji hao, aidha wamechoka au wako vizuri au kwa matatizo yoyote watakayopata, kwa sababu wanahitaji point, lazima watumie. Kwa hiyo mimi nawapongeza kusema kweli, Simba wamejitahidi kwa hatua ambayo wamefika.
Mechi ya nusu fainali kule Tanzanite kwa raha itaamuliwa kwa ufundi zaidi uwanjani ama itakuwa mechi ya aina gani?
Ndio nasema Simba wamechoka, ujue hapa bado wanatakiwa waondoke, japo nafikiri wanaweza kaondoka na ndege wakafika mpaka wapi sehemu karibu ambao watashuka labda Dodoma, alafu tena watachukua basi wataendelea, bado fatigue.
Dodoma labda.
Hebu angalia mechi waliocheza leo, alafu tena kesho.